Daktari Samia Suluhu Hassan amesema katika siku 100 akiwa ofisini atahakikisha wagonjwa wa saratani, wagonjwa wa sukari na figo wanagharimikiwa na serikali. Huyu ndio Daktari Samia Suluhu Hassan. Kama haitoshi, amesema kwenye sekta ya afya na sekta ya elimu atatoa ajira ya takribani vijana 12,000 waweze kuajiriwa kwenye sekta ya afya pamoja na sekta ya elimu. Huyu ndo Daktari Samia Suluhu Hassan tunayemhitaji. Lakini kama haitoshi, kwa kuzingatia kundi muhimu la wafanyabiashara wadogo wadogo, Daktari Samia Suluhu Hassan ametuambia na tumemsikia na hatuna mashaka naye, amesema katika siku hizo akiwa ofisini ataenda kutoa mtaji kwa wafanyabiashara wadogo wadogo wa kiasi cha shilingi bilioni 200. Huyu ndo Daktari Samia Suluhu Hassan. Na jambo lingine katika mambo 10 ambalo ni muhimu, Daktari Samia Suluhu Hassan ametuambia akiwa ofisini anaenda kuanzisha gridi ya taifa ya maji. Huyu ndio Daktari Samia Suluhu. Piga makofi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Haya ni machache katika mengi. Ndio maana tuna ujasiri wa kusimama hapa na tunasema kwa dhati kabisa tunamhitaji Daktari Samia Suluhu Hassan kwa miaka 5 ijayo kwa maendeleo yetu wa Tanzania. Hapo vipi jamani? Kwa maendeleo ya nchi yetu, kwa amani na utulivu, kwa kuhakikisha Tanzania inaendelea kupata maendeleo mbalimbali, si mwingine ni Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kipindi cha miaka 5 tena. Niwaambie jambo moja. Mimi nimetoka Karatu. Mnajua Karatu ilikuwa ngome ya upinzani, si ndio jamani? Na sisi tulikuwa humo. Lakini kwa sababu tumeona kazi kubwa ya Chama cha Mapinduzi, tumeona kazi kubwa ya Daktari Samia Suluhu Hassan, tumeona Chama cha Mapinduzi kimetuongoza kwa kipindi chote, tukafanya maamuzi ya kuungana na Chama cha Mapinduzi, chama imara, chama salama kwa maendeleo ya Tanzania yetu. Sasa wale ambao tulikuwa nao huku wakaenda upande wa pili, tunawaambia kwa kweli mmepotea, mrudi nyumbani, nyumbani ndio salama zaidi. Na mkithubutu kufanya maamuzi mabaya ya kuchagua chama kingine, ndugu zangu, maendeleo kwenu mtayasikia kwenye bomba. Watoto wa mjini wanasema mtasikia wapi? Kwenye bomba. Sisi tumekaa na upinzani muda mrefu, hakukuwa na maendeleo. Kipindi cha miaka 5 kilichopita tumechagua Chama cha Mapinduzi, tumeyaona maendeleo katika jimbo la Karatu. Mnataka kuonja sumu? Wananchi wa Mamire, mnataka kuonja sumu? Sumu haionjwi, si ndio jamani? Sumu haionjwi, utakufa. Chama pekee kitakachodumisha amani na utulivu ni Chama cha Mapinduzi. Chama pekee kitakachotuletea maendeleo kwa uadilifu na kwa uwezo wa kutosha ni Chama cha Mapinduzi. Chama pekee kinachowapenda Watanzania ni Chama cha Mapinduzi. Tusifanye makosa, tusirudi nyuma, tukichague Chama cha Mapinduzi kwa maendeleo yetu. Na tunasema kura ni mafiga mangapi? Matatu. Mafiga? Rais nani? Rais nani? Mbunge? Diwani? Na imani hamtatuangusha. Nina imani mtafanya maamuzi sahihi. Nina imani siku ya tarehe 29 wote kwa pamoja tutaenda kupiga kura. Na kwa zile kata tulizopita bila kupingwa, tunahitaji kura, kwa sababu kuna utaratibu safari wa kura ndio na hapana. Tusipoenda kupiga kura utashangaa hapana imeshinda, tumemkosa diwani. Tunaomba tujitokeze kwa wingi, tuhamasishane, tujitokeze kwa waliopingwa na wasiopingwa, wote tukapige kura za ndio kwa Chama cha Mapinduzi.
Ameboresha.